E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MBULU Online TV?
Nini? Naitwaje huu ugonjwa?
Ya, leo tuko katika mitaa fulani hivi, mitaa ya Masqaroda.
Ugonjwa gani huu?
Tupo tumekuja kuangaza mambo kadha wa kadha. Leo tunaangazia swala la kilimo katika kata hii ya Masqaroda, wilaya ya Mbulu.
Sizi. Ugonjwa gani wa mahindi?
Mpenzi mtazamaji wa MBULU Online TV, hapa ndivyo mambo yalivyo, na hapa tunakuja kutembelea shamba la mkulima mmoja. Shamba hili lilipandwa mnamo mwanzoni mwa Januari, lakini hii ndo hali halisi ya mahindi jinsi yalivyo.
Ya. Mpenzi mtazamaji wa Mbulu Online, ugonjwa wa ajabu waanza kushambulia mahindi.
Na hapa ukiangalia ndivyo mahindi yanavyoendelea kukua, kustawi, lakini kiangazi kimeumiza kabisa mahindi.
Cheki mahindi nyauka tawi yake.
Mahindi haya ukiangalia jinsi ambavyo yameungua, utasema labda ni kemikali gani ambayo imemwagwa katika shamba hili.
Mbulu Online TV leo imetembelea katika mtaa fulani Masqaroda. Ni ugonjwa wa ajabu.
Mzee huyu anatueleza kabisa kwamba ni jua la muda mrefu ambayo imepiga kwa muda mrefu takriban maeneo mengi ya Tanzania, lakini hii jua ndio imefanya mahindi haya yaonekane hivi, na ndivyo unavyoona. Si shamba hili tu, hata ukiangalia mandhari kwa ujumla, hali sio nzuri sana kutokana na ukame ambao unaendelea katika maeneo mengi ya Tanzania.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mbulu Online, tukiwa live katika mtaa fulani wa Masqaroda, angalia mahindi jinsi hali halisi ilivyo, licha ya kuungua kwa kidogo, ila sasa na ugonjwa wa ajabu ambao umeshambulia mahindi kwa kunyausha majani ya mahindi.
Lakini hii ndo Masqaroda ambayo mara nyingi hujulikana kama sehemu ya ukame. Na mpenzi mtazamaji wa MBULU Online TV, usikose kutufuatilia, angalia kipindi chetu Kilimo Popote na ndani ya Tanzania yetu na popote tunaweza kufika.
Sijajua labda wataalamu wa agriculture wanaweza kuizungumzia vipi.
Ya mpenzi mtazamaji wa MBULU Online TV, MBULU Online TV ipo na inafika popote kukuhabarisha, kukufahamisha yanayojiri na yanayoendelea ndani ya taifa letu na hata nje ya taifa letu kwa ujumla.
Sawa sawa, hapo hivi kwa jinsi ambavyo unaona hapo, ukiangalia kwa upande fulani unaweza ukasema labda pengine ni dawa, lakini mkulima wa shamba hili anasema yeye hajapuliza dawa, hajafanya jambo lolote,
Mpenzi mtazamaji wa MBULU Online TV, hapa tunatembelea upande wa pili wa shamba na mandhari jinsi ilivyo kwa ujumla.
hajapiga dawa wala hajafanyaje.
Hebu chungulia jinsi mahindi haya yanavyoendelea kukua.
Anasema labda ni joto au nini, lakini ndivyo hali halisi ilivyo.
Mahindi haya yana takribani miezi 3, lakini bado hayajaanza kutoa hata mbelewele au hayajaanza kutoa hata, yani hayajaanza kuchanua kutokana na jua la muda mrefu ambalo labda limewaka katika maeneo haya.
Mahindi yameshambuliwa kweli kweli. Hebu itazame jinsi mahindi yalivyo. Mkulima ambaye amepanda kwa gharama, lakini leo mahindi yamekuwa hivi.
Hii ndo Masqaroda, ni nchi ya ukame unaambiwa, lakini shamba ingeonekana ni shamba zuri, lakini kutokana na hali halisi ya ukosefu wa mvua kwa muda mrefu, shamba ndo linaonekana hivi.
Angalia, tazanishia yameiva, wala kumbe ni ugonjwa wa ajabu. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu.
Angalia kabisa, mguu wako mguu wangu, twende tunaona jinsi ilivyo.
Subscribe, comment na share. Tupo tunakuhabarisha kilichopo ndani ya mitaa yetu, chochote kile kinachoendelea.
Haya ndo mahindi ambao watu wengi
Asante.